Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
it's a Thursday, a day of prayers.
Mungu ameilinda siku hii
God has set aside this day
ndani ya mwanzilishi wake Missionary Mzee Elisha na mama mwanzilishi, na leo ndani ya mtumishi wa Mungu Ishmael Mwadzombo Rimba.
in his servant, missionary the elder Elisha, and the founder mother, in the servant of God, Ishmael Mwadzombo Rimba.
Siku hii ni siku ya muhimu sana.
This is a very important day indeed.
Hii ni Alhamisi ambayo kazi yake ni kuombea mambo mbalimbali.
This is a Thursday, which is meant to pray for various issues.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi.
So this is a day of prayers.
Siku ya maombi ni siku ya muhimu sana.
A day of prayers is a very important day indeed.
Tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu anene nasi kwa uhuru.
We give him a chance early, the servant of God, to talk to us with the freedom.
Anene nasi kwa uhuru.
And talk to us with the freedom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. And tell us and commanding us, what should we pray for?
Atuambie na kutuagiza tuombe nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye amekabidhiwa neno hilo.
He's the one giving the assignment.
Haleluya. Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie yale ambayo yanatupasa kuyajua.
Hallelujah. So without wasting his time, I ask you, give him a chance early to talk to us and tell us whatever that we ought to know.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Haya ni masaa yako, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
These are your hours. You tell us every word God of the founder mothers granted you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Ni neema kuu tena jioni ya leo Mungu ametupa
It's great grace again this evening our God has given us
baada ya kutulinda tangu jana
after securing us from yesterday,
na kutuokoa na kila vizuizi
saved us from all the impediments
katika shughuli za mchana wa leo,
in the day's care,
mpaka ametupa tena nafasi ya kukusanyika pamoja.
till He has given us again another chance to assemble together.
Hatuchoki kwa sababu hatujafika bado.
We don't get tired because we haven't attained yet.
Tuko safarini, safari ya kutengeneza
We are traveling. The journey to amend
wokovu wetu
our salvation,
na safari yetu ya ufalme wa mbinguni.
our journey here of the kingdom of heaven.
Amen.
Amen.
Tukijua ya kwamba
Knowing that
uko hapa, niko hapa, si kwa bahati, ni Bwana ndiye amekuchagua
you are here, I'm here too, not by chance. It is the Lord who chose you,
na ni Bwana ndiye ametaka.
and it is the Lord who has willed you to be.
Ndio maana alikuvuta akakuokoa,
That's why He pulled you and saved you
akakuweka mikononi mwa Bwana Yesu.
and put you in the hands of the Lord Jesus.
Na yeye Bwana Yesu anasema, kila uwekwaye mikononi mwangu
And the Lord Jesus says, whosoever is put in my hands,
sitamwacha, sitamtupa nje.
I'll never throw him out.
Utakuwa nje maana hukumwamini yeye.
You'll be out because you never believed in him.
Unakataa kuenenda vile anavyokuambia,
You reject to go by his statutes.
unakataa maonyo yake, ndio utakuwa nje.
You reject his warnings. That's why you'll be outside.
Lakini vile ulivyo, vile nilivyo,
But the way you are and the way I am,
tuko hapa maana Bwana Mungu aliyetuumba, aliyetujua tangu hajatuumba
we are here because the Lord God, who created us, who knew us before he created us,
na akatuchagua tangu tunatoka tumboni mama.
and he chose us right from the womb.
Tuliibwa na shetani katika mambo mengi maovu ya huko, lakini kwa sababu tuchaguo lake Mungu hakutuacha tuishi maovuni huko,
We were stolen by the devil in so many areas. But because we are the elect of God, God never left us to stay in evil.
akatuchagua tutoke huko kwa njia ya ukombozi
He chose us to get out of there in the way of redemption in the Lord Jesus.
katika Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ushukuru Mungu wetu, Mungu wetu huyu kwa upendo mkuu huo.
So you thank our God, our God here, for the great love.
Akatoa baba mwanzilishi kutoka huko mbali,
He gave and brought the founder father from that far
akamzungusha safari ndefu Zanzibar huko mpaka Mombasa.
and made him move round to Mombasa.
Hakujua yeye, lakini ni mipango ya Mungu.
He never knew, but it was the plan of God.
Kaja Mombasa,
He came to Mombasa,
kote huko anatafuta uzima huko Zanzibar wapi.
all over looking for wellness in Zanzibar.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka Mombasa huko akutana na mwinjilisti T.L.
To Mombasa, he destined. He met one evangelist called T.L.
Osborne miaka hiyo ya 59 na 7.
Osborne during 1957, 59.
Amen.
Amen.
Lengo wewe na mimi.
The idea, you and I, I normally say this way.
Mimi husema hivi, kama yeye angetumwa alafu aanzishe huko huko Kakamega,
If you would have sent, then he starts in Kakamega,
sisi hatungeweza kwenda
we could not go there.
kwa manyonge tuliyokuwa nayo
In the weaknesses you are in,
na kuzongwa na tabia tulizokuwa nazo,
and all the native habits we had,
lakini Mungu akaona
but God saw
manyonge yetu na kutoweza kwetu na kukazwa kwetu na tabia za asili
our weaknesses and our disability and the way we were drawn to native habits
ambao tulikuwa tumeziamini kabisa, hata ulete kipi tunasema huo ni upuzi.
that we totally believed in. Whatever you bring, we say that is stupidity.
Ndio Mungu akaona amlete huku kwanza.
That's why God saw to bring him here.
Haleluya.
Hallelujah.
Angeanza huko,
Would he have started in upcountry?
wokovu ungekuwa vigumu sisi kuufikia.
Salvation could be difficult for us to attain.
Kwa hivyo tumshukuruni Mungu wetu.
So we thank our God.
Ukiwa hapa ujivunie uko hapa, maana wewe ni chaguo la Mungu.
When you are here, be proud because you are here because you are chosen by God.
Kwa hivyo hata kama una ubaya gani, kuna dhiki gani, kuna misiba gani, kuna kutofaula gani, wewe ni mteule wa Bwana.
So whatever evil is in you, and any tribulation is in you, and any misery, and any kind of failures, you are the elect of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuita ili ajitukuze maishani mwako.
He called you to glorify himself in your life.
Anataka atie utukufu maishani mwako ili mataifa wajue Mungu yuko na anaweza, Hilo ulijue hivyo hivyo.
He wants to put glory in your life for the nations to know God is and is able. You should know that way.
Basi ikiwa mimi ni mteule wa Bwana na ni Bwana ndiye alinichagua na akaniita ili anihesabie haki na anitukuze, wasiwasi uko wapi?
So if I'm the elect of the Lord, and it's the Lord who chose me, and he called me to justify me and glorify me, where is the worry from?
Na shaka iko wapi?
And where is the doubt from?
Na hofu iko wapi?
And the fear from where?
Nami ni mteule wa Bwana, nawe mteule wa Bwana.
And I'm the elect of the Lord. And you are the elect of the Lord.
Bwana alikuchagua, akakuokoa, akakuita, akagharimika kumtoa Yesu mwana wa pekee, ili hata yale makosa ambayo alikuwa amenitenganisha na Mungu,
The Lord chose you and saved you and called you. He bore the cost to take Jesus, his only begotten Son. That even the mistake that separated you from God,
ambayo shetani ananishtaki nayo mbele za Mungu, kwa njia ya ukombozi katika damu ya Yesu
that the devil is accusing you of before God, in the way of redemption, the blood of Jesus, I get the forgiveness.
nipate msamaha. Bwana akaifuta hiyo hati ya hatia ya dhambi na akaigongomea msalabani.
The Lord blotted the handwriting of ordinances and nailed on the cross.
Kwa hivyo hakuna awezaye kuwa juu yangu juu yako.
So there's none who can be upon me or upon you.
Shetani hana la kukushtaki nalo.
The devil can't accuse you anymore.
Atakushtaki maana wewe hujamwamini yeye mkombozi Yesu Kristo Bwana wetu.
He'll accuse you because you don't believe in the Redeemer.
Lakini ukimwamini yeye, hata kama umefanya lipi lililo jekundu, anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
But once you believe in him, whatever ill you've done, however red it is, he says when you accept and obey, you shall eat the good of the land.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi mimi nafurahi sana,
So I'm normally very happy.
furahi sana.
I'm very happy.
Najua siko humu wokovuni kwa bahati,
I know I'm not in salvation by chance.
kwa bahati hapana.
Not by chance.
Akanitoa huko kwetu,
He took me from our home in the village.
nimejaa laana za uchungu kwa wazazi.
I was full of curses of bitterness to my parents.
Wazazi siwaoni kitu, wao ndio walinizaa.
I never valued my parents. They're the ones who begot me.
Tena mimi najiona mimi sifanani na wao.
Again, I feel I'm unique than them.
Nikafika mahali nikaona sifanani kuwa nimezaliwa na baba yule na mama yule.
I got to a point and felt I could not be born by my father.
Nilifika mahali nikajiona hivyo.
I got to a point and felt that way.
Na ni kijana wa shule.
And I'm still a young boy in school.
Hiyo uniform nimenunuliwa na huyo baba na mama.
The uniform is the father who bought for me.
Lakini nikafika mahali nikajiangalia,
But I got to a point and looked myself
nikaona huyo baba na mama hawafai kuwa wazazi wangu.
and saw my parents. They don't deserve to be my parents.
Unaona huko mbali nilikoenda huko.
You see the fire had gone.
Najiona mimi sifanani kuzaliwa na wao, nafanana kuzaliwa na wengine.
I feel I don't look like being born by them. I look like being born by someone else.
Ndio maana nikapatwa na fedheha nyingi hizo zote.
That's why a lot of dismay came unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata shule yetu iko njiani.
Even our school was along the road.
Hapo kwa shule yetu kulikuwa na njia watu wanapita na hivyo.
We had the road across the school.
Hii ndio shule, kuna njia inaenda geti B, watu wanapita.
In the school, there was a road passing by.
Kuna barabara kweli, lakini hapo katikati ya shule kuna njia shortcut ya kutokezea barabara huko mbele.
We had a way truly, but in the school, in the middle of the school, the shortcut to end on the other side.
Na baba na mama walikuwa mara nyingine wanaenda shambani, na hiyo ndio njia ya shambani.
And my father and my mother used to go to the farm by that way.
Na mimi nimetoka nyumbani asubuhi,
And I've come from home in the morning.
na hapo shuleni mimi peke yangu ndio ninasoma.
And in the school, I'm the only one schooling.
Dada zangu hawako shuleni.
My sisters are not in school.
Sasa wanataka wanielezee nikirudi nyumbani chakula wameweka wapi cha mchana.
So they want to tell me when I go home where they've kept the food for the day.
Sasa watakuja pale shuleni ni wakati wa break saa 4.
Now, they'll come into the school during break time at 10.
Wanaita mwana wetu Mwadzombo yuko wapi?
They are calling, where's our son Mwadzombo here?
Mimi najificha huko.
I'll hide myself.
Wanafunzi wananitafuta.
The people will look for me.
Yaani naona hali ya babangu ile amevaa.
I see my father's state, how he's dressing.
Na baba alikuwa anapenda suruali fupi na kuvaa shuka.
And my father used to love the short trouser and covering himself with a sheet.
Na mara nyingine ni fulana tu.
And at times it's only a vest.
Maana shati ya nini anaenda shambani.
Because the shirt for what in the farm?
Mama naye wakati huo ilikuwa hakuna hii marinda ya siku hizi.
My mother too, the dresses were not there.
Ni yale mahando ya zamani.
The native dresses.
Sasa mimi najiona vile nilivyo na akili nyingi kwa masomo hapo shuleni na jinsi ninavyotambulikana kuwa mwanafunzi bora,
So I feel the way I'm so bright in school and the way I'm so popular in school to be the best student, even the teachers are praising me, I feel I don't look like them being my parents.
hata walimu wanasifu, najiona sifanani kuwa wao ndio wazazi wangu. Hali ya mavazi na hali yao.
Their dressing code and the way they are.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka wanafunzi wanasema wewe unaitwa na baba yako na mama yako.
The people used to say, you are called by your father.
Hata wao wenyewe wanasikia kumbe anaitwa yuko mahali.
Themselves, they used to hear I'm called.
Ndio natokezea, maana sasa vile wanafunzi wanavyoita
That's when I appear because the people are calling me.
ni kwamba hata wewe baba na mama wanaonekana wananiona, si kwamba wananiita maana hawanioni.
They are calling because they are seeing me.
Sasa nisipotokezea, natokezea sasa, ehe.
Now, if I don't come, no, I'll appear now and say, okay, when you go back home, the food is hidden in this area.
Au ukirudi nyumbani chakula kiko mahali fulani. Oh, haya asante.
Okay, thank you.
Lakini nasikia fedheha.
But I feel the dismay.
Ndio maana nikapatwa na fedheha nyingi
That's why a lot of shame came upon me and a lot of failures.
na kutofaulu kwingi. Maana kinasema chuo amdharau ya babake au mama yake amelaniwa.
Because the Bible says, whosoever curses his father or the mother is cursed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilifika mahali nikajikuta akili zimeoshwa na shetani.
It got to a point, I found myself, all the understanding is eroded away.
Ule ufahamu ukaondoka.
The know-how went away.
Katikati ya masomo yangu hapo primary.
Along my studies in primary.
Nilipofika darasa la 6, karibu kuacha shule
When I got to standard 6, I almost forsook school
kwa kudharau wazazi.
for despising my parents.
Naona niko darasani, mwalimu anaongea lakini fahamu haziko hapa.
I feel I'm in class, the teacher is talking, but know-how with me, no.
Nikawa naweza kwenda Mombasa kufanya kazi.
I was thinking of going to Mombasa to work.
Nikajiliwa na kusikia kuchoka na kusoma.
A lot of tiredness to studies came unto me.
Sasa niko darasani, mwalimu anafundisha,
So, I'm in class, the teacher is teaching.
fahamu zangu haziko humo ndani.
My know-how is not present in class.
Ameuliza wanafunzi maswali, lakini anajua mwisho wa yote ataniuliza mimi na nitajibu.
He has asked all the students the questions, but he knows at the end of the day he'll ask me, and I'll answer.
Lakini akifika kwangu si vile ajuavyo.
But when it comes unto me, it's not how he thinks.
Namwangalia hivi, lakini
I look at him truly bad.
Mr. Mwadzombo, mwasemaje mwalimu?
Mr. Mwadzombo, okay? What do you say, teacher?
Na namwangalia hivi, lakini fahamu haziko.
And I'm looking at him this way, but the know-how is not there.
Darasani watu wanacheka, wa
In class, people are laughing.
ulikuwa unawaza nini?
What were you thinking about?
Wanaita daydreaming, mtu anaota mchana huko anaangalia.
They call it to be one who is dreaming during daytime.
Katikati ya masomo yangu darasa la 6, kwa kudharau wazazi akili zimeoshwa.
Along my studies in primary, for despising my parents, my understanding was eroded away.
Nikawa nimesikia kusinywa na masomo.
I felt I'm tired with the studies.
Nasikia hata nili niache masomo niende kufanye kazi.
I felt it's better I drop out and do work.
Wakati huo ilikuwa inaitwa Kenya Ramba.
That time it was called Kenyarama.
Tulikuwa hiyo kazi za nyumbani Mombasa huko ya kuosha masufuria kwa Wahindi, kwa Waswahili.
The works in Mombasa, washing utensils in the Indians.
Ukienda kule unabadilisha jina.
When you go there, you change your name.
Uende huko ukaitwa Mwadzombo au Karisa, Charo, Kahindi, ndio majina ya huko Kenya Ramba.
You don't go there being called Mwadzombo or Karisa. Those are the names.
Hata wanaitwa Changoto, lakini ukienda huko unaitwa Charo, Kahindi, Karisa.
You are called Changoti, but you go there, you are called Charo. Kahindi and Karisa, those were the names you were given there.
Hayo ndio majina tunachagua huko. Karisa, Charo, kuna nazi.
Karisa, Charo, okay, go ahead and prepare coconut.
Na kuna nazi.
You go ahead and prepare coconut.
Enda dukani, lete chumvi.
Go to the shop and bring salt.
Lete uteo hapo, Charo.
And bring me this tray here.
Ndio majina ya Kenya Ramba.
Those were the names in Kenyarama.
Kazi ya nyumbani ya maid, si kutunza watoto, lakini kufanya kuosha masufuria na kutumwa uteo.
Working in the home of a maiden servant, not the children, but washing the pans and being sent to bring the tray.
Ndio kazi za vijana wetu huko.
Those are the works our young men are doing in Mombasa.
Lakini nilipokutana na Mungu wa baba mwanzilishi mwaka huo wa 76 darasa la 6, nimechelewa kusoma.
But when I met God of the Founder Father, that year, 1976, I was late to school.
Hata ningekuwa nimemaliza standard 8 ya zamani hiyo, ilikuwa ni 844.
I would have finished up Standard A during that time. It was 844 system.
Ukifika klasi ya 4 unafanya mtihani
When you get to Standard 4, you do the examination, CAP exam.
wakape, na baada ya mtihani huo unaweza kuwa ofisa mkubwa zamani hizo.
Then after that exam, you can be a great officer during that time.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wazazi hawakutaka tusome wakati huo.
But the parents never wanted us to go to school that time.
Ndio nikaja nikashika kasi ya kusoma wakati nimekuwa mkubwa.
Then I go to school when I was so matured,
Hata kama ni form 4 ningekuwa nimemaliza.
I would have even finished up from 4.
Ndio tunaingia sasa standard 1,
That's when you are getting to Standard 1,
ambapo ingekuwa hata tumemaliza 8, tumeenda kape preliminary whatever.
that you could be done to Standard 8 and done with CAPE.
Basi kilichoniokoa mimi ni Mungu huyu wa baba missionary.
So, what saved me is this God of the Father Missionary.
Ndio akili zikaanza kufunguka sasa.
That's when the understanding was restored back.
Mwaka wa 76 mwezi wa 4 niliposikia kuna mtu Mariakani, ndio nilipokuja hapa na kufundishwa laana.
1976, April, when I heard there's one in Mariakani, that's when I came here and being taught about the curse.
Mungu anasema waheshimu baba na mama, amdharauye baba yake mama yake, taa lake litazima.
God says, honor your father and your mother. One who despises the father or the mother, his lamp will go off in great darkness.
Haya, katika giza kubwa huko. Hata una degree yafanana kama hukusoma.
You have a degree, then you sound like you never went to school.
Oh, ndio Bwana akanijalia kukubali kweli mimi ni mwenye dhambi.
Okay? That's why the Lord enabled me to accept truly.
Siri hiyo alifunuliwa baba yetu.
The secret was revealed to our Father.
Amen.
Amen.
Ndio anasema wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mwanawe wao,
That's why he said, those he knew from the beginning, he chose them from the beginning to be conformed to the image of his Son,
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wake.
him to be the firstborn among many brethren.
Na wale aliwachagua tangu asili hao aliwaita, na aliowaita akawahesabia haki na akawatukuza wale
And those he chose from the beginning, he called them, and those he called justified, and he glorified them, those
waliaminio jina lake.
who believe in his name.
Ndio nakwambia uwe hapa ujivunie ulichaguliwa na Mungu.
That's why I tell you, be here, be proud you are chosen by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili urithi mema.
That you inherit good things.
Hutafikia mema maana kwa kutokuamini.
You don't reach good things because you don't believe.
Una maswali hata mimi nami na ngoja kuona mimi.
You question, I too. I'm waiting to see.
Ujaliwe kuamini maneno ya unabii hayo hayo.
Be enabled to believe in the prophecy.
Tusomee.
Read for us.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale aliowaita kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Nao wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called, and whom he called, them he also justified, and whom he justified, them he also glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliitwa kweli, uliitwa kweli, ili uhesabiwe haki, ufikie utukufu wa Mungu.
I was called, you are called truly, that you may be justified. You attain the glory of God.
Na ili ufikie utukufu wa Mungu mpaka utende haki.
And for you to attain the glory of God, it's until you do righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Tende haki.
Do righteousness.
Maana nasema chuo, wale wanaohesabiwa haki katika mambo yote si wale wasikiaji wa neno tu, ni wale watendaji.
Because the Bible says, those justified in all matters, not only the hearers of the word, but the doers of the word.
Amen.
Amen.
Usikie la Mungu, uliamini, Utie matendo.
You hear the word of God, you believe, Then you put into action.
Umeamini kweli, lakini uwe mtendaji, ili ufikie kule kuhesabiwa haki Mungu anakosema, niliowaita, niliwachagua, nawaita, nihesabie haki, niwatukuze.
You've believed truly, but be the doer. For you to be justified as God says, I call you, I chose you, and call you to justify you and glorify you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili ufikie huo utukufu, uwe mtendaji wa neno.
So for you to attain the glory, be the doer of the word.
Tusomee waraka wa Yakobo.
Read for us
Waraka wa Yakobo 2:24.
James 2:24.
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani pekee yake.
Ye see then how that by works a man is justified and not by faith only.
Ndio anasema hivyo.
That's what he says here.
Ndio una imani kweli ya kubarikiwa, una imani kweli ya kufikia kuhesabiwa haki na utukufu wake kuufikia, wa hata kufikia amani nyumbani mwako, lakini utende haki, utii mumeo, upende wa nyumbani mwako, umtolee Mungu ili ufikie baraka,
Find you have faith to be blessed. You believe in being justified and attaining his glory, that you have peace in your home, but you do righteousness. You be submissive to your husband, love your partner, and give unto God that you attain blessings,
ufikie haki ya kuhesabiwa kupona hata yale magonjwa sugu.
and be justified to healing.
Haki ya Mungu inasema ungameni dhambi zenu, kwa nini nakuombea na mtapona.
The right of God says you confess your faults to each other.
Afichaye hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
One who covers won't prosper, but him who confesses and forsakes it shall get the mercy.
Haki hiyo uitimize, hata kama shetani ameweka kitu sugu kitapona kwa jina la Yesu.
That right to fulfill it. Even if the devil has got you to chronic.
Lakini wataka kutukuzwa, kufikia kuponwa yaliyoshinda hata waganga.
But you want to be glorified, to be healed, color stuff.
Yesu anaweza yote kweli, lakini paka uitimize haki.
Jesus is able to do all truly, but it's until you fulfill this.
Ndio Yesu akaponya mtu pale kisimani, alafu akamkuta tena hekaluni, akamwambia, rafiki, umekuwa mzima, usifanye dhambi tena, yasije yakupata makubwa zaidi ya haya.
That's why Jesus healed one at the pool. Then he found at the temple again. He told him, friend, you are all now. Don't commit sin anymore, lest the most worst come upon you.
Umepona?
You are healed, yes.
Usirudie dhambi.
Don't repeat sin.
Ndio wengi huchukizwa tukihubiri dhambi, wanasema kila siku kutubu tu, kwenda tu muungameni.
That's why many are offended. Many are offended when you preach sin.
Umepona, una baraka zote, tena tunakuhubiri usirudie dhambi.
You have all the blessings with you. Again, you preach until you don't repeat sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ukirudia dhambi, uchukize na kumtumikia Mungu, useme zaenda wapi?
Because once you go back to sin and be offended with serving God and say, where does it go?
Hata usitoe zaka kama Mungu anavyokutuma, uzuie, umerudia dhambi wewe.
That you fail to give tithe and hinder it, you've gone back to sin.
Bado ukavu utakuja kesho, bado kufilisika kutakuja kesho, hutahesabiwa haki katika njia zako.
Still dryness will come tomorrow. Still bankruptcy will come tomorrow. You won't be justified.
Amen.
Amen.
Maana unamtenda Mungu dhambi.
Because you're committing sin to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hutahesabiwa haki, maana umeacha haki inayoinua mtu, inayofanya mtu ahesabiwe haki
You won't be justified because you've forsaken righteousness that exalts one, that makes one to be justified,
ni kutoa zaka na dhabihu na kuwapa watu vitu ili nawe utapewa vitu.
is giving tithe and offerings and giving people things that you may be given to that righteousness.
Hiyo ni haki. Ndugu mmoja amenipigia simu leo mchana toka huko, anasema nasikia kuna kitu wewe ulitangaza hapa katikati kwamba wataka kifanyike.
One brother has called me today from this side. He says, I've heard there's something you normally announce.
Namwambia ni nyumba ya wahubiri. Akasema ehe, haya nina kitu hapa nataka nitume.
I tell him the preacher's house. He said, yes. I have something with me here. I want to send.
Namwambia mtandao huko unaujua?
I told him, you know the yes.
He, haya tumana.
Now send through our system.
Akatumana.
He sent. Okay.
Hiyo nyumba itajengwa, hatuna haraka sisi.
That house will be constructed. We don't make any haste.
Amen.
Amen.
Si kesho wala si kesho kutwa, sisi tuko tu tunapiga mbiu.
Not tomorrow or a day after tomorrow. We are just there. We are there campaigning.
Akatuma,
He sent.
alafu akanisambazia hiyo message ametuma kwa page.
Then he shared the message unto me.
Nikasema huyu kweli amekusudia nyumba ijengwe.
I said, this one is determined the house to be constructed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hiyo nyumba ni ya unabii.
So that house is
Tangu baba mwenda zake Emmanuel Kea alinichukua akasema, Rimba njoo.
out of the prophecy from the Father. He said, Rimba, come here.
Tukazunguka na yeye pale workshop, akaniambia
We moved around this workshop here.
akatembea, mimi yuko mbele na mimi niko nyuma.
He was walking, I was behind him.
Hapa hii nyumba ya Mwakondo ikavunjwa hii, na hii generator ikahamishwa hapa, au hata isipohamishwa haya magari yatoke hapa mpaka hii kantini, hata inaweza baki hapa katikati, hapawezi kuingia nyuma.
From this area, should we break this structure here? And this machine to be moved, these vehicles to be moved out. The canteen can be spared, but this other side, I said it's possible.
Nimwambia inaweza kuingia. Akasema haya tunaomba Mungu.
He said, okay, we are praying to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hiyo ni nyumba ya unabii.
So that is the house of the prophecy.
Sisi tuko kuyatimiza ya unabii.
We are there to fulfill the prophecy.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wahubiri ni watu muhimu sana, na wanalala ovyo ovyo wakija hapa,
Because preachers are so honorable. And they sleep in very poor places when they come here.
wanawapisha ya washirika walale mahali pazuri, maana wao ni baba, lakini kulingana na heshima yao wanapaswa kulala mahali pema, na Mungu wao baba missionary atafanya njia.
They give the followers space to be accommodated because they are the fathers. But according to their honor, they deserve a good place. And God or a father missionary will make it.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Atafanya njia.
He'll do it.
Heshima hiyo wataipata.
That honor, they'll deserve it.
Mtu aharibu mwenyewe kwa kutofurahia kazi ya Mungu,
Want to corrupt himself for not rejoicing in the work of God.
lakini atakayetulia na kuifanya kazi kwa furaha, kwa moyo, amani iko kesho kubwa sana.
But one will stay calm and do the work heartedly. Peace is there tomorrow.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana Mungu wetu si dhalimu.
Because our God is not unjust.
Njaa inakutenga na kazi ya Mungu
How will hunger separate you from the work of God?
na karo ya shule.
And the school fees?
Wewe furahia kazi ya Mungu.
You rejoice in the work of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema si njaa itakayotutenga, hapana,
He says, not hunger that will separate me. No.
wala si dhiki, wala shida, au adha, au uchi, au hatari, au upanga, maana Kristo Yesu ndiye anayetuombea.
Not distress, not problems, or persecutions, or nakedness, or perils, or any sword, because Jesus Christ is the one making intercession for us.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mhubiri ni mtu wa maana sana, lakini yuko wapi ifanyie kazi hii kwa furaha na moyo wa kujitoa?
A preacher is a very important person. But where is he doing this work? With the joy and a heart to volunteer himself.
Mwingine anaenda mahali anasimama, hata ameingia tu Jumapili ya kwanza, Jumapili ya pili ananipigia simu, hapa hakuna hata credit.
One goes to a place and stands. The first Sunday, only first Sunday, he says, no credit here.
Namuuliza, umeenda kupata credit?
I ask him, did you go for credit?
Haya ndio hiyo ya 100.
Now that is it. I give you 400 credit to call your family.
Amba ni credit ya simu tu upige nyumbani. Haya angalia ndio hiyo umetumani.
I give you.
Sasa credit ndio.
So credit.
Haleluya.
Hallelujah.
Namuuliza, lakini watu wa Mungu wako, wako.
I ask him, are people there? He says yes.
Lakini hapa hata credit hakuna.
But no credit here.
Najua huyo alikuja kazini huyo.
I know this one came for work.
Ni wale waliojiingiza.
These are the ones who came in secretly.
Huyo hakuitwa huyo.
This one was not called.
Alikuja kazini.
He came to work.
Amen.
Amen.
Lakini mwenye mwito wa Mungu
But one with the calling of God.
ndio hawa watu wa Mungu hawa.
These are the men of God here.
Anasikia kuchemka kabisa.
He feels his bubbling up.
Furaha yake asikie yule ameokoka na yule amepata mema, hata anasahau nyumba yake.
His joy, this one to be saved. This one has got good things. He forgets his family.
Na jinsi umesahau ndio Mungu anafanya muujiza huo.
And the way you forget, God makes a miracle.
Vile hata umesahau hata huioni kitu.
The way you've forgotten your family, and the Bible says, one who forsakes the father or the mother, the sister, the brothers, and the child, and the house, and the farms, 100 times folds, and inherit the kingdom of heaven.
Na Biblia inasema aachaye baba au mama, ndugu wa kike, wa kiume, na mwana, na nyumba, na mashamba, mara 100 tena aurithi ufalme wa mbinguni. Kuacha maana yake uko kule kwa injili huwazi huko.
For second meaning, you are in the gospel, you don't think of your family.
Wewe unawaza watu waokoke tu.
You think of people being saved.
Hata ukiona uliombea mtu jana anapiga simu, nashukuru pastor, leo nimepata usingizi, nasikia furaha.
When you see you prayed for one yesterday is calling you, I'm thankful. I've slept well, you feel a lot of gladness in you.
Hata ukipikiwa hicho chakula usikii kula.
When you're prepared for food, you don't feel like eating.
Pastor kula, nitakula tu.
Pastor, eat, I'll just eat.
Raha yako ni yule amepata mema na yule kule amepiga simu amepata mema.
Your joy, that one has got good things. And that one has called, he has got good things.
Ah, ndio furaha ya mhubiri.
That is the joy of the preacher.
Chakula inapoa, nitakula.
The food is cold, I'll eat later.
Watafuta maneno tena ya kuambia watu, na yanateremka yenyewe.
You are looking for the words to tell them. And they just calm down.
Madamu unapenda wale watu, utafanya kuona ujumbe unakuja wenyewe.
So long as you love those people, the message comes.
Hata ukilala unaota unahubiri.
When you sleep, you're dreaming to be preaching.
Unatamani Jumapili itafika saa ngapi?
You desire the Sunday to come very close.
Utakosaje kitu chema?
How will you lack something good?
Na Mungu anasema
And God says,
ni mizuri kama nini wahubirio habari za mema.
how good it is for those preaching glad tidings.
Mwenye ambaye ana habari njema kwa watu,
One with the glad tidings to people.
miguu yake iwe na mavumbi,
Your feet to be dusty,
itapakwa mafuta.
it shall be anointed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwenye majuto majuto, anakujuta, hataki dhiki, dhiki inamtenganisha na Mungu.
But one with regrets, he regrets, he doesn't want distress. Tribulation separated from God.
Ndio mfanye kazi ya Mungu kwa furaha.
That's why do the work of God with joy.
Unafagia kanisa, ukarani.
You sweep the church, your clerk.
Leo mhubiri ananipigia huku, anasema kitabu cha sadaka kinaibwa.
Today a preacher has called me. He says the book is stolen.
Namwambia tafuta hao makarani hao.
Seek for the clerks.
Mtu aingie nyumba ya mhubiri achukue kitabu tu cha sadaka ndicho Oh, huwa tunaona kimeraruliwa huko chooni.
Want to come to the preacher's house and take the book.
Naambia hapana, hao makarani wako waangalia na uwachunguze vizuri.
We normally see it's teared. Now seek for your clerks. And you look at them very well.
Haleluya!
Hallelujah.
Hao makarani wachunguze.
Your clerks, you look at them.
Ni nani aingie nyumba vitu viko humo, wala achukue hiyo kitabu na rekodi zote ndio akatekate?
Who can get to the room and only look for the book?
Huwa wanaficha nini hao?
What are they hiding?
Na Biblia inasema ninyi leteni zaka na sadaka kamili ghalani mwangu, yule alaye mimi nitamkemea.
And the Bible says, you bring tithe and offerings in my storehouse. One devouring, I'll rebuke him.
Na kila tendo baya alifanyalo mwanadamu, Biblia inasema hukumu yake haiji haraka.
And every evil act a human being does, the Bible says, its condemnation is not executed easily.
Hata utatiwa nguvu kwamba ufanyalo ni sawa, hata ufe ganzi, lakini anasema kila tendo alitendalo mwanadamu hukumu yake haiji haraka.
You will be strengthened, feeling you're doing well, and even be numb. But he says every act a human being does, its condemnation is not coming speedily.
Hata mtu hutiwa nguvu kufanya kana kwamba anafanya haki, lakini kesho, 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 kesho,
One is strengthened to do as if he's doing righteousness. But tomorrow, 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 tomorrow,
Mungu hasahau.
God doesn't forget.
Vile alivyosema ukitenda haki utabarikiwa, hivyo hivyo alisema ukitenda dhambi hukumu iko.
The way he said, when you do righteousness early, he said when you commit sin, there's condemnation.
Nikamwambia hata hao si wa kitabu, mtu wa nje aibe kitabu, makaratasi, hakuna pesa.
I said, totally no. A book for records, only papers with records want to steal.
Sasa ana uhadui gani na kitabu?
Now, what enmity to the book?
Nikamwambia hao watu wako hawa
He said, your own people here.
uhakikishe kila Jumapili wametuma na wamekuonyesha message.
You make sure every Sunday they've sent and shown you the message.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu hasahau.
And God doesn't forget.
Tusomee Mithali 8:11.
Read for us Proverbs 8:22.
Kila tendo ovu, kila tendo baya, Mungu anasema alifanyalo mtu mwanadamu, hukumu yake haiji upesi.
Every evil act, every evil act, God says, a human being does, its condemnation doesn't come easily.
Hata afanyaye huzoea, hata akafanya kama hata anafanya haki.
One doing will get used to and seem to be doing well, because no pain in the womb, no pain in the legs, the stomach is very well, the chest is very much okay, the works are moving well, he is getting the promotions at work, but you are used to evil.
Maana mfupa hauumi, miguu haiumi, tumbo liko zima, kifua ni kizima, kazi zinaenda vizuri, hata madaraka anapata kazini mwake. Lakini umezoea uovu. Vile vile ukitenda haki baraka ziko.
The same way when you do righteousness, blessings are there.
Hivyo hivyo mjue hukumu ya Mungu iko
The same way the condemnation is there. You should know that.
kwa kila dhambi unayoifanya.
To every sin you commit, fear God.
Ogopeni Mungu, msimwogope yeye ambaye anauua mwili na baada ya hapo hawezi lingine tena.
Don't fear one who destroys the body and he can't restore it back to life.
Shetani yeye.
The devil.
Amen.
Amen.
Muogopeni yeye ambaye baada ya kuua mwili tena roho nayo anaipeleka jehanamu.
Fear him that after killing the body, again he takes the soul to hell.
Mungu mkuu, muogopeni yeye.
God the Great, you fear him.
Usikose uaminifu kwa sababu ya njaa ya nyumbani mwako.
Don't fail honesty.
Waogopa njaa ambayo inaua huu mwili, lakini roho haiwezi kuitia jehanamu.
You fear the hunger that kills the body, but he can't take the soul to hell.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Read for us.
Mhubiri 8:11.
11.
Kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezi upesi, mioyo ya mwanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya.
Because sentence against an evil work is not executed speedily, therefore the heart of the sons of men is fully set in them to do evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila tendo baya hukumu yake haiji haraka, haitekelezi upesi, na huwa ni Mungu anakupa nafasi utubu, utubu, lakini utazoea, maana mfupa haumi, kifua kiko kizima, njia zako ni nzuri, kazi zako zinaenda vizuri, ukipanda unavuna, watoto ni wazima.
Every evil act, its condemnation doesn't come speedily. It's not executed speedily. And it's normally God giving you a chance. You repent, but you're getting used to, because there's no pain in the limb, the chest is okay, your ways are okay, your works are moving well, you plant and harvest, you are very much okay.
Lakini dhambi,
But sin,
vile ukitenda haki baraka ziko, hivyo hivyo ukitenda dhambi hukumu iko.
the way you do righteousness, blessings come. The same way you commit sin, condemnation is there.
Maana neno lake Mungu halipiti bila kutimia.
Because the word of God will never go without.
Ndio msiwe humu mkazoea ubaya humu.
Don't be here and be used to evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kuendelea kutenda mabaya.
He says the hearts of human beings will be made in them to continue doing evil.
Kwani kuna nini?
What is it? What's wrong with that?
Maana limetoka hapa limefika huku.
Because it has come from this side to this side.
Hata mshipa wa kichwa hauumi, hata mgongo hauumi.
Even the muscle in the head is very much okay. Even the back is very much okay.
Kuna nini kwani?
What is it wrong with that?
Tena biashara zinaenda vizuri.
Then the business is so established.
Oh,
Okay.
ni nafasi Mungu amekupa.
This is a chance God has given unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sadaka na zaka na shukrani.
All the alms, tithe.
Ni watu wamejinyima, wamenyima watoto wao hata wachelewe kwenda shule.
People have denied themselves. They've denied their children. They go late to school.
Walale wale visivyo,
They eat very little things.
biashara zao zipungue.
Their business to come down.
Lengo wanatolea Mungu zaka na dhabihu na shukurani, ili angalau injili iende mbele, wahubiri wasikose tikiti.
The idea they offer to God, at least the gospel to move forward. The preachers not to lack the fare.
Wewe uichukue ukafanyie biashara yako, uichukue ukalipie mwanao karo.
You take it and conduct your business. You take and pay your son school fees.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh,
Okay.
muogope yeye ambaye Biblia inasema hivi,
Fear him that. The Bible says that way.
msimuogope yeye ambaye baada ya kuua mwili hana lingine aweza kufanya, lakini muogopeni yeye ambaye baada ya kuua mwili hata roho nayo anaiangamiza.
Don't fear him that after killing the body, there's nothing else he can do upon that. But fear him whom, after killing the body, even the soul he can destroy.
Ni Mungu aliye juu.
It's God above in heaven.
Mjaliwe hofu ya Mungu jamani, mjifunze kuwa waaminifu huko ndani, ubaya hautawaokoa.
Be enabled the fear of God. Learn to be honest. Evil will never save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema alaye niachieni mimi,
And God says, one devouring leave unto me.
ninyi leteni zaka na sadaka na dhabihu.
You bring alms and tithe in storehouse.
Alaye nitamkemea
One devouring, I'll rebuke him,
asiharibu matunda kabla ya wakati wake.
not to destroy the fruit before its time.
Ijapo unachelewa baraka, unachelewa maendeleo, lakini unajifundisha uaminifu na kumtolea Mungu iliyo haki.
Though you are led to blessings, you are led to progress, but to learn faithfulness and offering to God what is legal.
Cha mwingine unapeleka,
Somebody's item you take to him.
mzigo wa mwingine unapeleka, sukari ya mwingine unapeleka, lakini wewe wala hata cha mwingine.
Somebody's parcel you reach him. Somebody's sugar you reach him. But you eat even somebody's property. No.
Amen.
Amen.
Hapana.
No.
Kesho utakujaona ule kivuli kimekauka mbwe,
Tomorrow, you'll see the shade has gone away.
hata useme nilirogwa na mchawi akafa, na kumbe ulijiokoa mwenyewe hukumngojea Bwana hapo.
Till you say, I was beaten and the sorcerer died. And yet, you saved yourself. You never waited for the Lord.
Na Bwana na mema mengi ametuwekea sisi, yako hapa hewani:
And the Lord has so many good things He has said for us. They're just here hanging.
nyumba nzuri, magari mazuri, ndege, haleluya, viko hapa hewani.
Good houses, all the good cars, all the flights. Hallelujah. They're right here hanging.
Viko hapa hewani.
They're just here hanging.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mwingine ameniletea picha leo, anasema nimepata gari mpya.
One has brought me a photo. He has got a new car.
Ni ndugu yuko huku, alinipigia simu mwezi uliopita, niombee, nawaza kupata gari mpya.
This is a brother from far there. He called me last month. Pray for me, I want a new car.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo hata niko pale ofisini nikaona kwa WhatsApp ametuma, amepata mpya yenyewe, imeandikwa KDL, KDL.
Today I was in office. I saw in WhatsApp, he has sent the photo. He has got a new brand car written KBL.
Na hiyo ndio saa hii KDL.
And that is the latest.
Anasema nitakuletea uione.
He said, I'll bring to you, see.
Viko hapa hewani hapa.
They're right here hanging.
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 Vinatafuta aaminie na ajifunzaye kutenda haki kwa uchache wake, uaminifu.
They are seeking for one believing and one learning to do righteousness with the little he had. Faithfulness.
Amen.
Amen.
Maana wahesabiwa haki si kuamini tu, bali ni watendaji wa neno.
Because those justified, not only believing, but the doers of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Waaminio wanapotabiriwa habari njema wanaamini, si wale waangaliao shida imekaa na wao miaka mingi, kama Zakaria akaangalia ukongwe wake wa mkewe na uzee wake.
Those who believe, when they are prophesied good things, they believe. Not those who consider the problems for how long it has said, like Zacharias. He looked at his stricken age, the wife's age, and his old age.
Mungu akili zake hazina mipaka.
God's understanding has no limit.
Si kwamba kupata mimba mpaka uone wageni wa mwezi.
Know that to conceive you need the periods.
Na Elizabeth akapata mimba kinyume na akili ya wanadamu.
And Elizabeth conceived truly, contrary to human understanding.
Miaka hiyo imekuwa mkongwe tena mimba ikaja.
The year she was stricken and the conception came.
Mungu anashindwa na lipi lake?
God is defeated with what?
Ni lipi kwake hawezi?
What is impossible to him?
Wewe unatabiriwa unasema, miaka yote hii hata nimefika miaka 50.
You are prophesying, you say now, all the years I'm 50 in age, you're not more than Elizabeth or Sarah,
Hujashinda Elizabeth wala Sara aliyepata mimba akiwa miaka 90 sijui na 9 sijui ngapi.
who conceived at 90 plus years.
Mimi huwa sisomi Biblia kama historia.
I don't read the Bible as history.
Amen.
Amen.
Na akapata mimba katika uzee wake.
And she conceived in the stricken age.
Na sisi ni watoto wa Sara wa Ibrahimu kama mchanga wa bahari.
And we are the children to Sarah and Abraham, like the sea sand,
Maana walimwamini yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
because they believed in him who promised to be faithful.
Kinasema chuo, hata Sara alipata uwezo wa kuwa na mimba, ijapokuwa Siku zake zilikuwa zimepita, maana alimwamini yeye aliyeahidi, alimwamini yeye aliyeahidi kwamba kuna kuzaa, kwamba yeye aliyeahidi ni mwaminifu Mungu.
The Bible says, Sarah got the power to conceive, though Her days were past. Because she believed in him who promised. She believed in him who promised that there's giving back, that he promised and is faithful, God himself.
Hakuangalia miaka yake, wakamwamini Mungu, yeye na Ibrahimu.
She never looked at the age. They believed in God. Her and Abraham.
Isaka akazaliwa kwa jina.
Isaac was born.
Haleluya! Na wewe ujaliwe kuamini hivi, usiseme mtu kama mimi, kama yule akida mkubwa katika Wafalme wa Pili 7 tulisoma jana, mtasoma wenyewe baadaye, mtafanya revision huko.
Hallelujah. And you too being able to believe that way. Don't say one like me, like that judge. In 2 Kings 7, you read at your own time. We are doing the revision right now.
Anaambiwa kesho wakati kama huu unga safi kwa shekeli utanunuliwa.
He is told tomorrow time like this, very clean flour for a shekel shall be bought. Now what?
Kama mbingu zingefunguka.
Will the heavens open up?
Ndio ukiona hata leo huoni thawabu ya mema, angalia tangu uingie wokovuni, ulipoanza kutabiriwa hili laweza kuondokeka, au katikati ya wokovu wako ulikuja ukaingiwa na kutokuamini.
That's when you see today, you don't see any reward. Look from the time you go to salvation, when you started being prophesied to, or maybe in the midst of the salvation, you go to disbelieve maybe.
Ndio maana Mungu akasakama kutenda miujiza ndani mwako.
That's why God sack you.
Rudi kuamini na kuwa mtendaji wa neno.
Come back and believe and bring the doer of the word.
Maana Yesu si dhalimu Mungu wetu, asahau kazi ya mtu.
Because Jesus is not unjust, our God, to forget somebody's work.
Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele.
Jesus said yesterday and today and forever and forever and forever and forever and ever.
Ni yeye yule jana leo, hajabadilika.
He'll never change. He has no change.
Kwa kutokuamini kwako huwezi kugeuza wema wa Mungu, maana wewe huamini, huwezi kugeuza wema wa Mungu kwa sababu wewe huamini, basi ubadilishe.
For your disbelief, you can't change the power of God. Because you don't believe. You can't change the power of God. Because you don't believe, now you change.
Ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika na hatabadilika.
It's the same yesterday and today and forever and forever and forevermore. He has no change.
Hawaaminio na watendao, na hatabadilika ukimtumikia kwa furaha.
To those who believe and the doers, and he'll never change when you serve him with joy.
Wahubiri, tufanye kazi ya Mungu kwa furaha.
Preachers, we do the work of God with joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mema yako hapa juu.
Good things are just here hanging.
Anasema katika Warumi 10, ni mizuri kama nini wahubirio habari ya mema,
He says in Romans 10, how good are the feet of those who preach glad tidings.
wataendaje bila kupelekwa?
How will they go if they are not sent?
Sasa hata upelekwe, mtu aone wacha nimpeleke huyu kwa njia hii, kwa kusomesha watoto wake, kwa kumjengea nyumba.
Now for you to be sent, want to say, let me take this to this and school your children and construct a house for you.
Mungu anaangalia, je, una habari njema kwa watu?
God is looking. Do you have the glad tidings to people?
Kokote uendako una habari njema kwa watu?
Wherever you go, do you have the message to people?
Au ni kuwapiga vita tu?
Or you are just fighting them?
Nyinyi hamwangalii mhubiri.
You don't look at the preacher.
Mhubiri angalii kwa nini?
The preacher is provided for why?
Natetesha watu kwa nini?
Why are you tiring people?
Hawajaleta chakula, hawajafanikiwa.
They have not brought food. They have not prospered, that is.
Waambie neno la kufanikiwa, watie moyo.
Tell them the word of prosperity. Encourage them.
Je, kule kule unakuta kanisani kwamba ni mayai na kuku kila siku?
The eating you have in church. Be the eggs and chicken every day.
Hata kwako nyumbani wala hivyo.
Even in your home, do you eat that way?
Mbona utuke mzigo watu?
Why should you burden people?
Uwezo wao ni sukuma kukarangia, wewe kula.
They are able to fry cakes for you. Go ahead.
Furaha yako iwe ni wao kubarikiwa.
Your joy for them to be blessed.
Hata kwako nyumbani ni nyama kila siku.
Even at your home, do you eat meat every day?
Kwako nyumbani ni mayai kila siku.
Do you eat eggs every day in your home? No.
Amen.
Amen.
Mbona unataka mzigo watu?
Why are you burdening people?
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo akasema, najua kuwa na njaa, tena najua kushiba, najua kuwa na vingi, tena kuwa na vichache.
Paul said, I know going without, and I know being filled. I know having riches, and I know having little with me.
Anitiaye nguvu ni Bwana Yesu.
One strengthening me is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukiwa na habari njema kwa watu, unawabariki.
So, when you have the glad tidings to people, you bless them.
Hawana kitu, unawatia moyo kwa kichache walichonacho.
They don't have anything, you encourage them forward with the little they have. Okay?
Mimi nimekunywa chai isiyo na sukari, na kila saa nikirudi hapa mission na nituma Meru Kiangwa kule.
I've taken tea without sugar. And every day come here, missionary takes me back to Kiangwa in Meru.
Nalala kwa muji, baba wa nyumba hiyo hajaokoka, lakini mama na watoto wake ndio wamekaribisha, na majirani hawana uwezo wa sukari.
I sleep in a home, the father is not saved. But the mother and the children to welcome me, and the neighbors, they never had the capacity to provide sugar.
Na kunywa ndubia, wanaita ndubia kule Meru Kiangwa.
I take tea without sugar.
Nikirudi hapa nimetumwa huko tena.
When I come back here, I'm taken to the same place.
Kurudi hapa nimetumwa huko tena.
I come back here, I'm taken to the same place.
Na nikinywa hawako, nafunga macho, naemeza.
And when I take it, okay, I close my eyes and drink the tea.
Ina maziwa haina sukari.
Milk tea, but without sugar.
Oh, nasema asante Mungu wa missionary.
Okay. I say, thank you, God of missionary.
Alafu mama anakuja, umeshiba?
Then the mother will come. Are you filled?
Asante sana mama.
I say, thank you so much, Mama.
Nafana kama najiramba ni sukari tu.
I sound like I'm licking my lips and everything.
Lengo wasisikie kufadhaika.
The idea, lest they feel they are dismayed,
Wasikose kunipokea.
lest they fail to receive me, they say this teacher is so annoyed.
Waone mwalimu huyu amekasirika huyu.
Najiramba, namwambia mama asante.
I lick my lips and say, thank you, Mama.
Hizo mboga hizo ni miti imetwangwa twangwa miti, hata huwezi kujua ni miti gani.
The radish, the radish, the tree. You could not even know the type of radish. Okay?
Hazina mafuta, mimi nakula na kaugali.
No cooking oil. I ate with maize meal.
Umeshiba mwalimu?
Are you filled, teacher?
Wakati huo ilikuwa ni mambo mwalimu, si mabasta, mwalimu.
That time we used to be called teachers, not pastors.
Mwalimu, umeshiba mwalimu?
Are you filled?
Nimeshiba.
Yes, I'm filled.
Haya, tunatembea huko juu Kwinoro kwa uinjilisti huko, kwa majani chai huko juu Kiangwa huko kwa baridi kali,
Okay, then we walk round up there, Kinoro to evangelists, to the coffee farms, the cold places, testifying to people.
kushuhudia watu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kija hapa misha anasema Rimba rudi.
When I come here, missionary says, Rimba, go back.
Naenda.
I go there.
Leo ukienda kuna kanisa kubwa.
Today when you go there, a very big church.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ndio muwe watu waaminifu.
That's why be people who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkubali dhiki na kupungukiwa, lakini furaha yenu iwe ni kazi ya Mungu.
You accept the tribulations and lacking in life, but you enjoy the work of God.
Unafagia kanisa, unapaka rangi, ufundi wa mbao, ufundi wa umeme, ufundi wa mifereji, wa mabomba ya maji, kwa moyo wote hamtakosa thawabu.
You are keeping the church clean. You are painting. You are a carpenter. Be you a technician? Are you working with the plumbing? Are all the plumbers? Heartedly. You won't lack the reward.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mnamtumikia Mungu wao asiye dhalimu.
Because you are serving God who is not unjust.
Kuifanya kazi yote kwa furaha, thawabu ni kesho, maana ishara zinafuatana na wale waamini.
When you do any work with joy, the reward will come tomorrow, because the signs follow them that do believe.
Maadamu umeamini kutumikia Mungu kwa furaha, kuna matendo hayo, ishara atakuja kesho.
So long as you believe serving God with joy, with those deeds, the sign will come tomorrow.
Hata useme hata mimi nami, Mungu asante, hata nimehesabiwa haki wapi?
Till you say, I too, God, thank you. I've been justified where?
Kumbe Mungu anakumbuka uliamini jana na ukatenda haki jana.
Yet God remembers you believed yesterday.
Amen kabisa.
Amen. Truly.
Kwa hivyo muwe upo, mjivunie Mungu aliwaita mrithi mema.
So be here and be proud. God called you to good things.
Mfurahi kwa Bwana, mtumikie kwa moyo mweupe.
Be happy in the Lord and serve with a pure heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri kwa mshirika.
A preacher and a follower.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamtakosa kitu chema kwa Mungu.
You won't miss something nice.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi, barua ziko hapa.
So when you go for prayers, the prayer requests are here.
Hawa wameleta barua zao, zingine ziko pale.
They brought their prayer requests. Some are there in the box.
Wana haja za mioyo yao.
They have their heart desires.
Tuwaombee Mungu awafanyie mlango wa kila haja ya moyo, awaponye ilivyo haja za mioyo yao.
We pray for them, God to make them all kind of the requests and heal them their heart desires.
Ni kupona Bwana awatimizie haja za mioyo yao,
Be the healing God to fulfill for them,
na ni wokovu wa mwilini, wa ya nje, ni kazi, ni kupatanishwa na matajiri.
and be the salvation of the body, physical, be the jobs, to be reconciled with the bosses, all their heart desires God to fulfill for them.
Haja za moyo Mungu awatimizie. Ni uponyaji, ni mahitaji, Bwana awatimizie.
Be the healing, all kind of needs, the Lord to fulfill for them.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye anajua kesho yetu.
He knows our future.
Kesho yetu aijuayo yeye, kila swala la kufaa Bwana atuokoe nayo.
He who knows our future, all not worthy, the Lord to save us from.
Alete watu wake kwa amani, awape safari za amani, wajao wapewe kiu na njaa ya haki, atuokoe na yasiyofaa, awatimizie watu haja za mioyo yao na milango ya tikiti.
To bring his people in peace and give them peaceful traveling. Those coming to be given the hunger and thirst for righteousness, and save us from all not worthy, and fulfill for people their heart desires.
Amen kabisa.
Amen. Truly.
Kwa hivyo tupige magoti na waombe, tumuombeni Mungu wetu, tumuombeni Mungu wetu.
So we kneel down, I ask you. We pray to our God. We pray to our God.
Hatuchoki kwa sababu njia ya kumwendea Mungu ni maombi.
We are not tired because the way to go to God is only prayers.
Baba tunakushukuru Yesu Mungu, Bwana Mungu wetu, ni asante Baba, ni asante Baba, ni asante Mfalme wa angalia walioleta barua zao, kawatimizie haja za mioyo yao wote walioleta Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Maliza ibada yetu ya maombi.
We've come to the end of our service.
Na tunaamini ya kwamba Mungu wetu wa Baba Mwanzilishi, tukiomba hivi ametimiza kila dai.
We believe that the God of our Father, when we pray this way, He has fulfilled every request.
Maana yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
And He says, you ask, you shall be given. Knock, it shall be open for you. Seek, you shall find.
Ikiwa ninyi mwajua kuwapa watoto wenu vyema, kikuomba mkate hutampa jiwe, kikuomba samaki hutampa nyoka.
If you know giving your children nice things, when he asks for bread, he won't give a stone instead. Asking for fish, he won't give a snake.
Je, Baba aliye juu si atawapa ninyi?
What about our Father in heaven? He'll give you.
Kwa hivyo tunaamini amejibu.
So we believe he has answered.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho na Pastor Ndundi atufungie ibada kwa maombi.
I ask you to close our eyes. Pastor Ndundi to close the service with a prayer.
Meo na watu wako Yesu. Asante kwa vile umekubali kuzungumza na roho zetu. Umetutembelea Yesu, maana umetuona tumepunguka. Ndio maana umekutumbusha kwa kila njia ili tukaweze kuamini neno. Maana bila kuamini neno tutaishi maisha yasiyo unabii. Na hili ndilo neno ambalo limeturegeshea mashaka na mateso, maana neno la unabii tumeliacha. Baba, asante maana umemtia nguvu mtumishi wako kukumbusha jambo hili. Jalia kila mmoja Baba aliyesikia, ukampe kufahamu, ukampe kufunguka roho yake. E Mungu, asante kwa kuwa umetupenda jioni ya leo kama ulivyotupenda jana. Naamini kila mmoja Baba uliyempa kusikia, kuanzia sasa amebadilika, amekuwa kiumbe kipya. Asante kutenda, asante kutimiza. Kumbuka kanisa lako e Mungu, lifinike kwa damu yako takatifu. Kumbuka nyumba ya mtumishi wako Missionary Mzee Elisha, ambaye ndiye kielelezo Bwana cha wokovu wetu. Finika nyumba hiyo na damu yako takatifu. Finika wahubiri wako na damu yako takatifu. Finika Bwana washirika wote na damu yako takatifu. Ujumbe huu ambao umezungumza mchana wa leo Baba, kila aliye mbali, aliye karibu, umufae Bwana, ili tukaweze kubadilika kuingia katika imani ya kuamini manabii. Asante umesikia Yesu. Asante umetimiza na kila jambo Bwana ambalo tumeliombea. Tunaombea mkutano wetu, e Mungu, utuajalie safari za amani, tutie njaa na kiu nchi zote sita, ili kila mmoja Bwana atakayekuja amejaa njaa na kiu ya haki, ukaweze kunena nasi na kutimiza haja ya mioyo yetu. Tutakapoondoka hapa katika mkutano mkuu huu, kila mmoja awe amehitimu katika ufahamu wa ufalme wa Mungu. Asante kwa ibada hii ya jioni ya leo. Asante kwa ombi hili, maana umemsikia mtumishi wako Ismail Rimba Mwadzombo. Amenena, umemtia nguvu. Amenena, umemtia uwezo. Amenena, umempa ufahamu ili kusudi tufaike Yesu. Asante umesikia. Asante umetimiza. Tuongoze kurudi nyumbani, jina lako likatukuzwe. Asante kutenda, asante kutimiza. Naomba ni katika jina lako Yesu, ule Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Mungu atubariki sana, Mungu wetu wa Mungu.
Asante. Asante Bwana Yesu.
Amen.